Yes, sehemu ya kwanza inahusisha na usajili. Usajili wenyewe ndo hatua chache zaidi. Either unaweza ukatumia ili neno register au ukatumia neno anza kuuza. Neno anza kuuza liko hapa, start selling, ili uweze kuuza bidhaa zako kama hivi kwamba kuna duka hilo, kuna duka, kuna duka, namna hiyo. Kwa hiyo chagua kimoja, aidha kutumia anza kuuza au register. Mimi naona leo tutumie hiki hapa, start selling. Ukishabonyeza basi itakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa ambao unaweza kaandika jina lako. Jina unaloandika, unaandika jina ambalo ni herufi ndogo zote na ni jina moja tu, hii sehemu ya username. Kwa hiyo ni jina moja na ni herufi ndogo, hauruhusi kuacha nafasi, hapana. Kama unataka uandike majina mawili basi unayaunganisha katika sehemu moja. Na mimi nitatumia jina moja tu, Mashauri. Halafu unaandika email yako, email ambayo una access nayo, sehemu ambayo yani unaweza ukatumiwa ile link ya kuhuisha account na ikawa iko active kweli, ukaingia kwenye akaunti yako na ukahuisha account. Na hatua hiyo, basi andika email yako na hapa chini unaandika password. Password ni neno siri ambalo unalitunga ndio ambalo utakaokuwa unaingilia kwenye akaunti yako ya Sahili. Sio password ya email yako, ni password tu yoyote ambayo unahisi inakufaa ya kutunza usiri wa akaunti yako. Siku nyingine katika kusign in utakuwa unaandika username na password. Baada ya hapo ni password ni lazima zifanane. Hapa ni sehemu ya kurudia password. Huu ni mfano tu. Baada ya hapo utabonyeza neno register. Basi ukishafanya hivyo itakupeleka moja kwa moja kukuambia kwamba email imetumwa. Utaenda kwenye email, utabonyeza activation link, mambo yote yataendelea. Utakuwa umeshafungua akaunti yako Sahili. Asanteni.